Yes, bana, ni 3 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2019. Kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya kiunga chetu bora kabisa cha kurusha matangazo. Asante sana kwa wewe ambaye umeichagua channel hii kwa miongoni kati ya channel ambayo inakwenda kukupa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then atokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo upo duniani. Vile vile ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unawish na wao pia wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanakuwa yanajitokeza. Point ya msingi ambao bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele nao pia wanaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa all notification kwa kila update zitakuwa zinafikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wapo duniani. One more time, tarehe 3 ya mwezi wa 5 2019. Yes, niko na story ambayo inamhusu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady all the way kutokea South Africa. Shemeji yetu sisi, unajua zile. Yes, Zari the Boss Lady, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, siku kadhaa ambazo zimepita aliwahi kuposti posti moja hivi ambayo inahusiana na kitu ambacho amekuja kukifanya. Nazungumzia masuala ya soft care, right? So as ya baada ya kuposti kuna siku nyingi ambazo zikawa nazungumzwa. Tunamfahamu kwa uzuri kabisa mwanadada Mange Kimambi all the way kutokea USA kule, unajua zile. Yes, mengi aliyazungumza kuhusiana na Zari the Boss Lady kwamba kile kitambulisho chake ni kama amegushi hivi, unajua, so kama hataweza kuruhusiwa kuingia nchini Tanzania kutokana na kile kitambulisho chake amegushi na vitu kama hizo. So kama maneno mengi sana yakawa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, so as watu wakawa wanasubiria kwamba kitu gani ambacho kita happen, unajua. So as kwa siku ya leo tumeweza kushuhudia Zari the Boss Lady ameweza kutua nchini Tanzania, na tunatarajia kwa siku ya kesho pale Mbagala atafanya kile kitu ambacho kimemleta Tanzania. Right, so Zari the Boss Lady akasema isiwe kesi. So kupitia page yake ya Instagram, by the way, ameposti clip video and then akaisindikiza na maneno. So as maneno nataka nikusogezee, pia ni miongoni kati ya mtu ambaye unafahamu kwa namna moja ama kwa namna nyingine, right? Yes, sasa Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ambapo alitua katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, anazungumzia airport, ambapo pia ameposti clip video and then akaisindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunifanya nifike salama Tanzania. Pili niwashukuru sana Watanzania wote kwa mapenzi ambayo mnaendelea kunipa mpaka sasa. Niseme tu nawapenda sana. Asante kwa kuacha kazi zenu na kuja kunipokea uwanja wa ndege. Hakika mna mapenzi ya kweli kwangu kama ilivyokuwa leo airport. Naomba kwa siku ya kesho mjumuike nami Mbagala hospitali katika kufanya charity ya kutoa zawadi mbalimbali kutoka Soft Care, na baadaye mchana tujumuike kwa pamoja Mlimani City Barbershop kwa ajili ya kuendelea kugawa zawadi za pedi kwa kina dada na kina mama, bila kusahau diapers kwa watoto. Yes, Zari the Boss Lady akawa ameweka kituo kwa design hii hapo, unajua zile. Yes, lakini pia nimejaribu kupitia moja kati ya komenti za wananzengo venye ambavyo wao wamekomenti. Yes, bana, anaitwa Salum Liza ambapo alikomenti kwa kuandika you are welcome mami. Yes, anaitwa Diana 254 ambapo alikuja komenti akaandika someone tag Kimavi. Anyway, anaitwa Nai Pesos ambapo alikuja komenti akasema Zari utabaki kuwa juu, right? Yes, anaitwa Jalini_Ruth ambapo alikuja komenti akasema aliyekuandikia leo alafu akaweka emoji za moto moto. Anyway, anaitwa Zalena Bongo Reds ambapo alikuja comment akasema karibu sana Mama T. Anyway, anaitwa Jeremia Abdara ambapo alikuja comment akasema natamani ningekuwa da jamani, na kuona tu hata kumbali jamani, maana ninavyokupenda siwezi elezea. Yes, comment ni nyingi sana. Wacha nisome komenti mbili za mwisho. Anaitwa Mrs_Chibu_Dangote akasema tunakupenda mwe. Yes, anaitwa nani huyu? Anaitwa Lwila Apolonia ambapo alikuja comment akaandika karibu sana mwanamke unayejiamini. Yes, comment ni nyingi sana, nikisema nizisome zote Tutakuwa tunaongopeana. Hizo ni baadhi tu ya komenti za wananzengo venye ambavyo wamekomenti. Kikubwa namkaribisha sana Zari the Boss Lady, miongoni kati ya wanadada wapambanaji, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Ukumbuke kwamba Zari the Boss Lady aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, ambapo pia walibahatika kupata watoto wawili na mwisho wa siku mahusiano yao hayakuenda mbali zaidi, wakaachana, kila mtu akawa na deal na business zake, right? Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz ameachia ngoma akiwa amemshirikisha Fally Ipupa Bamutu Bakongo kule, unajua zile, yes, moja kati ya ngoma ambayo anafanya vizuri na imeachiwa muda so mrefu, unajua ni audio, so video bado. Ngoma inafahamika kwa jina la Inama, right? Yes, Lona, let me sign out next time. Bye bye.